Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yule mtu mtukufu tumefundishwa, mtu wa kheri yule tumefundishwa, hasemi neno hili kwake, ana adhimun fa'adhimuni. Yule mtu mtukufu, yule mtu mwenye daraja ya juu, huwa kwake ni haramu kusema ana adhimun fa'adhimuni, kwamba mimi mkubwa niadhimisheni. Sasa kwa khushui na taadhima kubwa alionayo mwalimu wangu, shekhe langu Sheikh Muhammad Khamisi, asema ati mimi kwamba na elimu kuliko yeye. Haya ni maneno ya kiucha Mungu tu. Haya ni maneno ya kiucha Mungu na ni maneno yanayodhihirisha kwamba ni wanazuoni hawa. Kule katika kitabu chetu cha Safina Tushadhili kuna kipengele maalumu tulichowekewa na ulamai wetu katika zile kanuni za kuwa mtu. Ili mtu awe mtu basi kuna kanuni zake. Sema qum billahi ya hadhiqi wa nahadh nahadhata sadi wa kum billahi wathiqi wa kulli il khalaiq man awfa min Allah Allahu. Qum billahi, yani unachokifanya qum billahi. Qum ya pale ikiwa na maana ya utekelezaji. Qum billahi, yani mambo yako yote ukiyatekeleza wewe yatekeleza kwa ajili ya Mungu tu. Lakini huyu mtekelezaji hawezi kuwa ni mtekelezaji mpaka awe na sifa zifuatazo. Kwanza, ya hadhiq, ewe mwenye akili zilizo sawa sawa. Sasa moja katika watekelezaji wa hilo ni huyu Sheikh Muhammadi. Kwa sababu kusomesha kwake yeye, kutembea kwake na masharifu, kukaa kwake darasani, kuacha mambo yake, hata kuwa saa hizi hapa ni kwa amri ya Sharifu Ahmadi hafidhahullah taala. Kwa hiyo ni qum billah, kwamba tekeleza kwa ajili ya Mungu, lakini nani? Ya hadhiq. Hiyo ni katika kanuni hizo. Lakini la pili, wanhadh nahadhata sadiq, zinduka uzindukaji wa yule aliye mkweli, lakini usijifanye kwamba wewe umezinduka kumbe muongo tu. Na unaona maneno hayo? Qum billahi ya hadhiq wa nahadh nahadhata wa kum billahi wathiqi wa kullil khalaiqi man awfa min Allah. Unaona kwamba wanhadh nahadhata sadiq, uzinduke ule uzindukaji wa yule aliye mkweli. Fanya mambo yako kama hivi. Shekhe yeye amefanikiwa kwa sababu kwanza ni mwenye kutii walimu zake, alafu yeye kwa elimu alionayo, yeye kila siku anayemuona kasoma, yeye anaona kasoma kuliko yeye. Sasa hili ni jambo la mnyanyua daraja ya hali ya juu sana. Ni mwalimu wetu, ameanza kuifanya hii kazi kabla wengine bado wadogo kabisa. Yeye ameanza kuifanya hii kazi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hilo litakikana hilo Qum billahi ya hadhiq nahdhata sadiq wa kum billahi, na uwe kwa ajili ya Mungu tu. Wewe mambo yako kila siku ni kwa ajili ya Mungu tu, kuwa kwa ajili ya Mungu tu, utaona habari zako. Ndio shekhi wa kum billahi. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo huyu ni shekhe mwana wa chuoni. Tumetaja hayo mawili tu, kum billahi ya hadhiq wanhadha nahdhata sadiq wa kum billahi, lakini wathiq bihi, manake wathiq billahi, tegemee Mungu tu. Na ndio hawa. Siku moja akaja mtu mmoja hapa kuja kutoa azima milioni 5 hapa, mbunge atuseme ni nani, asikaja hapa bana kuja kuazima milioni 5. Vile ukikuona nguo umepasia hivi kidogo na nini na ehe. Sasa na huyu ukimwona kanzu yake inavyowaka, alivyokaa, ni kwa sababu ya Mungu tu. Sasa wewe unaweza kuja kupigwa milioni 10 bwana, shekhe nipatie milioni 10 bwana. Bwana kuna hiki na hiki. Sasa Mtu akikulenga namna hiyo usiseme la mimi naweza nikawa na milioni 5 mimi. Mwambie ndo kuna moja kapita sasa hivi nimemkopesha kaenda, wewe umechelewa kidogo. Nilikuwa nazo sasa hivi ndo nimetoa namna hiyo. Tumeelewana ndugu zangu? Tunachoomba sisi la mwisho ni wa kullil khalaiqi. Wa kullil khalaiq, kuwa tu kwa ajili ya viumbe hivi vya Mungu. Kullil khalaiqi. Kiumbe chochote ukikiona, alimradi Mungu labda awe au Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia ukikiona hicho ua, lakini kile ambacho sicho kiache kama kilivyo. Sisi mizi anatembea, muhurumie. Nani akifanya nini, muhurumie. Au unasemaje hivyo? Labda yule mdudu ambayo Mungu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia huyo ni hatari huyo. Kama vile mjusi kafiri kwamba huyo huwa haraka, au sivyo? Ukiua lile ugo la kwanza utapata kule kuua kwa mara kwanza utapata thawabu 100, ukikosea 50. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au sivyo hivyo? Lakini wakun lil khalaiqi man awfa min Allah, nani anaweza kutekeleza badala ya Mungu bwana, kuliko Mungu bwana? Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hizi ni kanuni tumeziwekea na ziko 5, ukizisoma pale ziko 5. Zile kanuni zote ziko 5. Kwa hiyo inshallah Sheikh atakushukuru.